Hii ni Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Siku ni Jumanne, majira ni saa 9 kamili alasiri, ambapo tunakutana katika kipindi chetu cha maisha na muziki. Siku hii ya leo tupo na mgeni ambaye ametutembelea, Mwalimu Pius Fubusa, ambaye atatupitisha katika historia yake ya maisha ya kimuziki. Nini chanzo cha maisha hayo, alianzia wapi, waliomsaidia na nini kilimsukuma kuingia katika safari hiyo ya maisha na muziki. Atatusimulia hapa sote tuweze kufahamu, ili tuweze kujua zaidi kwa undani kile anachokifanya katika utume huu wa uimbaji. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera yupo mwanadada mahili kabisa Juventa Mahela, ambaye atahakikisha kwamba picha hizi zinakujia katika hali ya uangavu, nawe utakwenda kufurahia mahojiano haya. Mwalimu Fubusa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Unakula sana chocho yani, mara Ifakara mara lakini yote kwa yote ni utume, sio?
Ni utume, ukizungumza Ifakara ndio nyumbani kwangu.
Ah, ndio nyumbani.
Ndio sehemu familia ilipo, kwa hiyo ukisema Ifakara niko nyumbani.
Okay. Ah, basi Dar es Salaam, mara Ruaha, maeneo mbalimbali.
Basi nimepita tu.
Hongera sana.
Asante sana.
Karibu sana mwalimu.
Nashukuru.
Awali yote na tufungue kwa sala.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ya Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Cecilia, somo wa waimbaji wote, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Utuombee. Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Karibu sana mwalimu. Sasa tupate kumjua huyu Pius Fubusa ni nani?
Asante sana. Nashukuru kwanza, nashukuru kwa nafasi hii, lakini pia namshukuru Mungu sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana yake kuniweka mpaka leo ni makusudi yake nikutane na ninyi.
Kwa kweli. Hongera sana mwalimu.
Nashukuru sana, nashukuru.
Karibu sana mwalimu.
Nashukuru. Kama alivyotangulia awali kunitambulisha majina yangu, nitarudia.
Ndiyo.
Kwa majina naitwa Pius Paulo Fubusa, ni mtoto wa 8 kwenye familia ya Mzee Paulo.
Ndiyo. Wanane ya mama na baba mmoja.
Kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Tumpongeze sana baba. Ehe, karibu sana.
Asante. Mimi miaka 40 na something huko nyuma nilizaliwa, nimesoma mpaka darasa la 7, lakini kabla ya kufikia la 7, darasa la 4 hapa nilikuwa natamani sana kuimba.
Oh.
Kwa sababu babangu alikuwa ni mwanakwaya, lakini pia ni mwalimu.
Oh, alikuwa ni mwalimu wa kwaya.
Lakini pia kaka yangu wa kwanza pia alikuwa ni mwanakwaya, na wa pili Mungu amrehemu, naye alikuwa ni mwanakwaya, na watatu pia alikuwa ni mwanakwaya.
Apumzike kwa amani. Ndiyo.
Kwa hiyo ni kama tumezaliwa kwenye familia ya uimbaji.
Kwenye familia ya uimbaji hivi. Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya darasa la 4 nilitamani sana maisha ya uimbaji na nilitamani kwenda kuimba.
Ukiwa Ifakara huko.
No, nikiwa Kigoma, ni mzaliwa wa Kigoma.
Ah, mzaliwa wa Kigoma.
Ni mzaliwa wa Kigoma.
I see.
Ifakara ni mhamiaji tu.
Oh.
Nimehamia kama mwaka 2006 hivi.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikiwa kule nilitamani kuimba na nikiwashirikisha kaka zangu kidogo kwa wananiminya ili kwa sababu umri bado ni mdogo, nahitaji kusoma.
Ah, kwamba afu inabidi uzingatie masomo na nini, ndiyo.
Lakini kwa sababu wito uko ndani, nijitahidi kuhakikisha nakazana mpaka nifike. Na kweli nilifanikiwa. Baadaye wakaniacha baada ya kuona tayari kwamba huyu mtu sasa huo darasa la 4.
Katika umri huo wa darasa la 4.
Kwa hiyo sikuanzia si utoto mtakatifu niingie moja kwa moja kuimba.
Moja kwa moja kwenye kwaya.
Kwa hiyo nimeimba, baada ya kumaliza darasa la 7 nikatamani kujua muziki.
Oh. Kwa wakati huo ulikuwa unaimba tu kama mwanakwaya wa kawaida.
Tamani. Nilikuwa naimba kama mwanakwaya kawaida.
Katika umri wa karibu tuseme miaka 8 hivi, 8 9 hivi.
Yeah, kabisa.
Ulikuwa na nini ambacho kilikusukuma pengine uingie katika huo utume?
Katika utume kwanza nafikiri ni ile roho ambayo inazunguka ndani mwetu kwanza, ambayo kwamba wote tunasukumwa ni wanakwaya, kuanzia baba, kaka zangu na nini.
Ndani ya familia.
Lakini pia nilikuwa nikiona kuna baadhi ya watu walikuwa wanaenda pale na watoto wao wanaimba na nini. Binafsi nilikuwa navutiwa sana, nikiamini kitu kimoja. Zile picha zilizoko pale kanisani Kigangoni, nikiamini wale watoto wakikua watakuwa ndio wale waliowekwa pale. Yaani kulikuwa na picha ya Mtakatifu Joseph kama sijakumbuka.
Kulikuwa na picha gani hapo? Ah, okay.
Kwa hiyo niliamini akili ya utoto kwamba yule alikuwa ni mwanakwaya anaimba.
Alikuwa ni
Kwa
I see.
hiyo nitamani mimi picha yangu siku moja ibandikwe pale.
Ibandikwe pale.
Inawezekana ndoto zikatokea, siwezi jua.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa hiyo nilitamani hiyo pia ni namna ya pili iliyonivutia kwenda kwenye utume wa uimbaji. Kwa hiyo baada ya hapo darasa la 7 hiyo nikatamani kujua muziki, nikajifunza kwa kificho ficho, lakini sikuweza kufanikiwa.
Kwa nini ilikuwa kwa kificho?
Ni kulingana na msukumo wa kaka zangu.
Ah, kwamba wewe unabidi usome, achana na haya mambo.
Soma kwanza, chana ya mambo.
Sasa wakati ulivyojiunga na kwaya katika umri mdogo sana, ulikuwa unaimba sauti ya ngapi?
Nilikuwa naimba sauti ya kwanza.
Ah, ulikuwa unaimba sauti ya kwanza. Kiseminari seminari. Hongera sana.
Asante sana, nilikuwa naimba sauti ya kwanza. Lakini baada ya hapo, baada ya kuanza sasa darasa la saba, nikaingia form 1, form 2, nikapata nafasi ya kujifunza muziki vizuri.
Kwa hiyo umeanza kujifunza muziki ukiwa sekondari.
Kia sekondari.
Rasmi rasmi yani, kwamba zile kuijua do re.
Kabisa, na ni kwa muda mchache sana kwa sababu nilijifunza kinyumbani nyumbani. Kwa sababu vile vitu kama nilikuwa naviona, mtu nikiangalia karatasi kama naviona, kama naviweza hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilijifunza kwa muda mfupi sana. Mwalimu wangu anaitwa Mwalimu Noeli Mahwela. Yeye yuko Morogoro hapo.
Mahwela ambaye mlikutana naye shuleni hapo.
No, yeye alinikuta kwayani.
Alikuta kwenye ile kwaya ambayo
Toka kijiji cha pili akaja kutembelea pale. Baada ya kumuona yuko vizuri na nini, nikamwomba anifundishe. Akanifundisha bila kwa taarifa.
Bila kuwataarifu wazazi.
Na wakati nasoma lakini akanifundisha. Kiukweli ni nasema Mungu ni mkubwa sana. Nimejua ule muziki ndani kama mwezi mmoja hivi. Nikajua na nikaandaa kama wimbo fulani hivi. Ilikuwa kipindi cha Majilio. Uje Bwana kutuokoa.
Uje Bwana kutuokoa.
Akanipima.
Yaani wakati huo ndani ya mwezi mmoja umejua nota na kutunga, unaanza kujaribu.
Yani vitu kama vilikuwa vinakuja hivi.
Vinakuja vyenyewe. Hongera sana.
Asante. Kwa hiyo nikajaribu nikafundisha mwenyewe, akasema safi. Na bahati nzuri wakati huo tulikuwa tumemwalika Mwalimu Alphonse Ndaitobose. Alikuwepo pale, akapitia pia, alikuwa ni mzoefu sana. Akasema safi, kijana uko vizuri. Basi wakanipa msukumo.
Wimbo wa kwanza huu.
Akanipa msukumo. Akanipa msukumo, nikaendelea vizuri. Na baada ya hapo nikaingia baada nani form 3 nikutana na Mwalimu Levocato Silutela. Na filamu yako kumsikia.
Nimemsikia ndio, sijai kukutana naye.
Alikuwa anafundisha somo la muziki pale Kigoma Sekondari. Kwa hiyo alinipitisha pitisha huko na nini. Kwa kweli namshukuru sana, alinipa ujuzi mkubwa sana ambao naishi nao mpaka leo. Na najifunza kwa watu wengi kwa sababu nasema safari ya muziki sio ndogo, ni ndefu sana. Naendelea kujifunza kwa watu ambao walionizidi, hata ambao mimi nimewapita kwa kiasi fulani, lazima nijifunze vitu kwao. Atakosa muziki lakini atapata unyenyekevu. Lazima nijifunze kitu kwake ambacho kitaweza kunisaidia katika safari yangu ya muziki.
Kweli. Kweli.
Kifupi, historia yangu ya muziki iko hivyo.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Sasa huu wimbo wako wa kwanza ambao ulitunga na walimu wakaupitisha, haukuwa na makosa yoyote? Hakuna mwalimu ambaye alisema hapa ungetoa hii do ungeweka so ingekuwa vizuri.
Hapana, sikumbuki hicho kitu.
Ni kama wakasema kazi imeenda vizuri.
Kazi ni nzuri.
Na uliufundisha wapi?
Kwaya yangu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, Kigango cha Gungu, parokia ya Kigoma mjini.
Ambayo ndo baba yupo hapo anaimba na wale kaka zako.
Ndio alikuwa baba alianza kuimba muda mrefu, alikuwa ni katekista pale jimboni Kigoma miaka hiyo.
Ah, okay.
Sio ongea tujazaliwa. Lakini baba wakati mimi naanza kuimba alishaacha muda mrefu sababu ya hali ya uzee na maradhi na nini.
Ah, alishacha muda mrefu. Ah, okay. Bado yupo lakini.
No, babangu na mamangu wote walishatangulia mbele za haki.
Oh, wapumzike kwa amani.
Amina, amina.
Lakini kakako alikuwepo wakati unatunga wimbo wa kwanza kwenye ile kwaya.
Kakaangu alikuwepo?
Na wakati unaufundisha ule wimbo, yeye alijua kwamba ni wewe umetunga?
Hapana, hakujua.
Hakujua. Na wewe hukumwambia. Kwa sababu hukujua kwamba ataniambia kwa nini umejikita huko tena wakati umeacha masomo.
Sikumwambia kabisa.
Aisee, hongera sana.
Sababu kakangu mmoja ambaye mimi namfuata, Mungu amrehemu, nilimwomba pia nifundishe muziki. Akasema huwezi kujua.
Akasema huwezi kujua.
Kwa sababu bado nasoma nisenge.
Ah, eh.
Kwa hiyo sikutaka kujipambanua sana kwake, ili walau kidogo nipate uhuru wa kujua vitu vingi. Kwa sababu kama angejua mapema pengine angenisitisha safari yangu. Yeah.
Safari yako ya muziki ulijikita tu kwenye kujifunza nota na kutunga au pia ulijiingiza kwenye kinanda?
Hapo sasa kwenye kinanda. Nilijifunza kidogo.
Kinanda. Haukuwa na interest nacho kabisa mpaka leo.
Hapana. Ni kweli naweza ni misa, naweza nikacheza kwenye misa ikaisha, lakini yote, lakini kama yupo mtu mbadala huwa siwezi kujitokeza hata mara moja.
Misa nzima. Anaweza kucheza. Kweli. Ni kitu ambacho haukipendi kivile kama kutunga na kufundisha.
Yaani hakipo, ni kama kimepita tu, kilimstahili mtu mwingine. Lakini napenda kuandaa nyimbo, napenda kuimba zaidi.
Aisee, hongera sana.
Napenda sana kuimba.
Hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa hapo ulipo sasa? Unatunga nyimbo nzuri sana mkuu. Ukikutana na nyimbo zako, wakisema wewe ni Fubusa, unaona kweli wimbo umetulia. Nini siri ya mafanikio haya?
Siri ya mafanikio kwanza ni kumwomba Roho Mtakatifu kiukweli.
Mm.
Na mimi huwa nawaambia watu Roho Mtakatifu hawadanganyi.
Mm.
Ukimweka kwenye sehemu ya utulivu, ukitulia, nahitaji kitu fulani, anakujibu.
Mm. Mm.
Anakujibu kwa sababu anazungumza na nafsi yake. Kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mm.
Kumbe ndani yangu tayari yupo.
Mm.
Kwa hiyo tayari naye muomba yuko ndani mwangu. Kwa hiyo lazima atanisikiliza tu. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie vitu ambavyo unajua mtu yeyote atakayesikia basi ajifunze, na wakati mwingine aweze kuhamasika na kitu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana yuko katika wakati gani huu ambao unazungumzia kwenye wimbo wako, historia gani unazungumza kwenye wimbo wako, au ni maneno gani umeweka kutoka kwenye Zaburi au kwenye Biblia kwenye wimbo wako.
Mm. Mm.
Je, vimekamatana na melody na ujumbe? Mtu akisikiliza anaweza akaelewa na akaponywa na kile unachokizungumza.
Mm. Mm.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana mwalimu. Unafanya kazi nzuri, tunaifurahia sana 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 sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mungu amekubariki.
Asante.
Kwa hiyo kila unapotunga lazima usali kwanza, umuombe Roho Mtakatifu aweze kukusaidia na nini na nini, au ushaitokea ukatunga tu chapu chapu ukapeleka watu wakaimba?
Huwa inatokea.
Mm.
Huwa inatokea hata dakika 10 labda tu uko zoezi unaweza ukaandaa, lakini unachokiandaa kinatoka ndani mwako ambao Roho Mtakatifu yumo ndani.
Mm.
Kwa hiyo unaandaa kwamba kitu ambacho unaenda kuwafundisha wanakwaya, sio kwaya peke yake, unaenda kufundisha kanisa, kwa sababu atakachokiimba wanakwaya wanafikisha ujumbe moja kwa moja kwa kanisa, kwa waumini, ili waweze kuelewa nini kile ambacho tukiandaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu kikubwa sana. Anakiandaa mtu mmoja, labda mimi Fubusa, lakini unawapa wanakwaya, wanakwaya pia wanawapa waumini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna namna unaweza kuona vile Roho Mtakatifu anavyofanya kazi ndani mwetu muda wowote na saa yote. Na ndio maana hatupaswi kujidharau hata tunapoanguka katika majaribu, katika makosa.
Mm. Ni kweli.
Bado Mungu tunaye.
Hakika.
Amen.
Kuna wimbo wote ambao ushawahi tunga kutokana na hali fulani ya maisha, labda aidha ulipitia maisha magumu sana ukasema sasa ngoja niweke tafakari hii, au ulikuwa na furaha sana ukasema ngoja niandike wimbo kumshukuru Mungu. Yaani wimbo ambao umetunga kutokana na hali fulani ya maisha, aidha mapito magumu au nyakati za furaha na raha.
Nashukuru sana.
Mm.
Nitamani nielezee hiki kitu walau kila mmoja aweze kufikiria na aweze kuona, watu wafahamu kwamba Mungu yupo.
Eh, watu wafahamu. Mm. Mm.
Yupo. Mimi mapito magumu ambayo nimeweza kupitia ni magumu sana.
Mm.
Nafikiri miaka 5 iliyopita, 2019 kuja 2020.
Mm.
Nilipata maradhi makubwa tu.
Mm.
Lakini Mungu anatuambia, anatuasa tusikate tamaa.
Kabisa.
Lakini kwa wakati huo ni kama nilikata tamaa.
Oh.
Nilikata tamaa, lakini
Mm.
nikaomba kama nadhiri kwake.
Mm.
Mimi umenipa karama ya uimbaji, basi naomba unisaidie kabla hujanichukua.
Mm. Mm. Mm.
Basi niandae kitu ambacho kila mmoja atakapokisikia masikio yake yamwashe.
Mm. Mm.
Yaani ahamasike, agundue, awe yani apate tafakari ya pekee.
Mm. Awe na apate tafakari ya pekee.
Kama ni kutoa atoe zaidi.
Mm. Mm.
Of course niliandika ule wimbo, na mtu wa kwanza kumtumia nilimtumia Mwalimu Clement Gashule.
Mm. Ya shule, yes. Mm.
Nilimtumia Gashule. Jioni akanitumia voice, alikuwa zoezi amefundisha ule wimbo.
Mm. Ah, amefundisha.
Kasikiliza. Kwa kweli katika hali ambayo nilikuwa nayo nilibubujikwa na machozi.
Mm. Mm.
Lakini nikasema nashukuru. Mimi mwenyewe nimesikia, sasa sijajua umepokeaje.
Mm.
Inawezekana mwalimu pia akapokea vizuri, maana amefundisha moja kwa moja.
Mm.
Baadaye kama baada ya wiki 3 hivi akanitumia audio ile wimbo, nimesharekodi.
Mm. Wamesha rekodi. Eh.
Nilitafakari sana.
Mm.
Nikajua kweli Mungu yupo, lakini Mungu bado anajaribu kuniweka ili bado niendelee kuona yale ambayo ameyaweka ndani mwangu.
Mm. Mm.
Wimbo wenyewe ni ule unaitwa Sadaka Safi.
Sadaka safi ese.
Nafikiri unaumea kusikia, wimbo ni Sadaka Safi.
Na upata vizuri sana. Ni mmoja kati ya nyimbo zako ambazo mimi binafsi nazipenda sana. Yaani hata ukiniambia kila Dominika niwe na upange, yani safi kabisa, na upenda mno mno mno.
Umeona eh?
Ni kweli kama ulivyosema, ni wimbo ambao yani melody na yale maneno vinawiana kabisa. Yaani vinawiana, kuna katafakari fulani hivi.
Sawa sawa.
Unaweza ukawa upo kanisani labda una 10,000 ambayo ndio upana hiyo hiyo, lakini ukasema ngoja nikatoe. Hongera sana mwalimu. Labda kwa faida ya mtazamaji, hem tumuimbie bwana ule wimbo.
Nashukuru. Sawa.
Inawezekana mtu hajausikia.
Ni kweli.
Mm. Apate kionjo naye.
Kwa namna kwamba Mungu Bwana, Mungu ana makusudi yake, lakini Muda wote huwa yupo na anajua ya tunayapitia, na ukimuomba kwa wakati fulani
Sadaka safi. Mm. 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 Mm.
anakupa wakati mtulivu, anakupa kabisa.
Mm.
Ya, tunaweza tukamwimbia ndugu mtazamaji akagundua nini tunacho nini namaanisha.
Mm. Mm. Mhm.
Ngoja ichukue kopi yake.
Okay. Mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu, huyu ndio Pius Fubusa, mtunzi wa nyimbo nyingi sana na nzuri. Mojawapo ni wimbo wa sadaka wenye tafakari kubwa kabisa unaitwa Sadaka Safi, ambao punde tutakwenda kukuimbia ili upate kufahamu na upate kusikiliza tafakari hiyo kubwa iliyo ndani ya wimbo huo. Lakini zipo nyimbo nyingi ambazo amezitunga. Mwingine ni wimbo maarufu sana Mshindo wa Sifa kama sikosei. Zipo nyingine nyingi atakwenda kutuambia mwenyewe na kutukumbusha idadi ya nyimbo alizonazo.
Nashukuru. Wimbo niliuandaa ilikuwa Januari 3, 2020.
Januari 2020.
Baada ya mapito kuanzia 2019 mpaka 20.
Okay.
Sadaka safi na kutolea, sadaka nzuri na kwa kanisa ipokee.
Baba uiweke mikononi mwako, e Bwana Mungu.
E Bwana Mungu, ibariki, uitakase, baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zijae, zijae ndani yangu, zijae, zijae ndani yangu.
Baba, kwa baraka zako Bwana Mungu zijae ndani yangu, kweli zijae
Umenijalia pato kwa kujali hitaji langu, nami nakurudishia ili nipate neema, nijaze, nijaze baraka zako e Bwana.
La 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 la.
Sadaka safi na kutolea, sadaka nzuri na kwa kanisa ipokee.
Kutolea Bwana Mungu Baba uiweke mikononi mwako, e Bwana Mungu.
E Bwana Mungu, ibariki, uitakase, baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zijae, zijae ndani yangu, zijae, zijae ndani yangu.
Baba, kwa baraka zako Bwana Mungu neema zijae ndani yangu, kweli neema zijae ndani yangu. Mwalimu, hongera sana. Ni nini ambacho kilikuwa kwenye kichwa chako mpaka ukaamua utunge wimbo, ukaacha wimbo wa shukrani pengine au wimbo wa maombi, ukasema sasa kutokana na haya mapito ambayo napitia, ngoja nitunge wimbo wa matoleo, ambao kwa kweli tunaweza kusema Roho Mtakatifu alifanya kazi kubwa sana.
Asante sana.
Kubwa sana.
Nashukuru.
Kubwa sana. Ni nini ambacho kilikuwa ndani ya tafakari ya moyo wako?
Amen. Kwanza niseme msukumo wa kwanza kuweka tafakari ndani ya moyo wangu ni kuhakikisha kwanza lile lengo la kwanza la kumwomba Mungu, walau nitakachokiandaa, walau kila mmoja atakapokisikia masikio yake walau ya na roho pia iweze kufanya kazi kwa spidi, isilemae.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana mpaka leo bado napokea simu toka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi kwamba mwalimu hongera sana, mwalimu hongera sana, mwalimu hongera sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kila mmoja na namna ya kuzungumza, kila mmoja na namna ya kusema na nini, vitu kama vile.
Mm.
Kwa hiyo msukumo ni kumbuka ni kwamba ili yule atakayesikiliza aweze kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Na tunasema kanisa linaendeshwa kwa imani kwanza, imani kwanza, lakini pia kanisa haliwezi kuendeshwa na maneno matupu.
Mm. Ni kweli.
Kuna majitoleo pamoja na zaka, pamoja na sadaka, pamoja wahitaji mbalimbali,
Mm. Mm.
vitu kama vile. Mungu ni mwema.
Ni mwema. Hakika.
Mungu ni mwema sana. Mapito yalikuwa ni magumu sana.
Hakika. Mm.
Kwa ambao wananifahamu akina Mwalimu John Bosco, akina nani, wengi tu wananifahamu.
Mm. Mm.
Tumekutana hivi karibuni. Bosco alifanikiwa kuja kunitazama wakati huo Mwalimu Bosco John Simfukwe alifanikiwa kuja kunitazama.
Mm. John, yes, Mfuko.
Kwa hiyo wengi wanafahamu, wengi wanafahamu na wanashukuru pia kuwepo mpaka leo.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe nasema kumbe
Ni kama nao kuna namna alikuwa amekata tamaa hivi kwamba mwenetu atatoboa kweli.
ni kweli. Ehe.
Lakini Mungu ni mwema mpaka leo.
Sana. Aliniaminisha kwamba bado nakuweka uendelee kuona makuu yangu kupitia kipaji chako ambacho mimi nimekutunuku katika yale mapaji ambayo Mungu Roho Mtakatifu ametujalia, basi ameniacha ili endelee kuona na kuendelea kusahisha makosa yangu.
Mm. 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 Umeona kwa namna ya pekee kwamba pengine ule utunzi wa huo wimbo baada ya kumwekea nadhiri Mungu kwamba angalau Mungu kabla hajanichukua nifanye kitu fulani, lakini hajakuchukua kweli, maanake amekupa nafasi ya kuendelea kufanya zaidi, kwamba endelea kufanya.
Kabisa. Ni kweli. Kabisa.
Inaonekana yale mapaji ambayo nimekujalia au zile talanta ambazo nimekupa, wewe sio miongoni mwa wale watu ambao wanazifukia kwamba bwana wewe unavuna usipopanda sijui nini na nini na nini, ukaona wewe utumie talanta hiyo kwa ajili ya kufanya uinjilishaji.
Sasa kuna namna ile wanasema ponda mali kufa kwaje afu haufi.
Mm.
Baada ya mali kuisha.
Wanasema pote wali kufa kwaje.
Afu unajikuta haufi bado unaishi na mali umemaliza.
Mm. Na mali umemaliza. Aisee. Wanasema ni afadhali ukaamini kwamba Mungu yupo, ukaenda mbinguni ukamuona kweli Mungu huyu hapa, kuliko ukasema Mungu hayupo bwana, alafu pap huyu hapa.
Sawa sawa.
Mkuu vipi?
Njembe yupo.
Ulikuwa vile kama ni mimi hapa sasa. Hongera sana mwalimu. Hongera.
Asante sana.
Sasa baada ya kujifunza muziki kwa kujificha ficha sana, kujificha ficha sana, baadaye familia ilipokuja kujua kwamba tayari umeshajiingiza kwenye muziki na unaendelea kufanya vizuri, komenti zao zilikuwa ni zipi? Hasa wale ambao walikuwa wanakuwa wanasema wewe hebu achana na mambo.
Mapokeo yalikuwa ni mazuri sana.
Mm.
Sikuamini yalikuwa ni mazuri kwa sababu licha nilikuwa niko nasoma, lakini walipokea vizuri.
Mm. Mm.
Walipokea vizuri, hata wazazi, kaka zangu pia.
Mm.
Na baadaye kaka yangu ambaye mimi namfuata na alikuwa ni mwalimu, akanipongeza, akanisapoti.
Mm.
Watu ambao tumejifunza nao na wakumbuka, kuna mwalimu Jerome Kagoma, sio kama unamfahamu.
Jerome Kagoma. Jerome, yes, Jerome namkumbuka kwa wimbo wake mzuri sana. Najongea meza yako kubwa. Bonge moja la wimbo wa Komunyo.
Alipo tena sadaka senti ya yule mama mjane ilikuwa ni kubwa sana.
Mm. Mjane ilikuwa ni kubwa sana. Yes, yes.
Zile tungo zake mwalimu huyo.
Mm.
Kuna mwalimu Pascal Ntaoncha, yeye anaimbia kwa Bikira Maria palizo mbinguni pale jimboni Kigoma.
Mm. Mm.
Ni hao ambao tulikuwa nao tunajifunza, lakini bahati nzuri sasa kwa yetu ile, baada ya kuona tulikuwa tumepitia kipindi cha uhaba wa walimu, lakini tukaanza kufundishana sisi kwa sisi.
Mm. Mm. Nyie kwa unachokijua mimi njoo bwana, kuna kila kijua tushirikishane hapa.
Bahati nzuri walikuwa na wenyewe wanacho nani.
Mm.
Kwa hiyo tunajikuta benchi la sauti ya tatu na sauti ya nne wote walimu.
Mm. Wote walimu. Eh.
Wote walimu. Na mpaka kesho utamaduni bado unaendelea. Bado unaendelea.
Oh, utamaduni mzuri sana. Hongera sana mwalimu. Kwa majiundo yako yote ya kimuziki tuseme umeyafanyia jimbo Katoliki la Kigoma.
Asante sana. La Kigoma.
Hongera sana.
Asante sana.
Kigoma ni miongoni mwa majimbo ambayo wamejaliwa sana talanta za muziki. Sana. Sana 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 sana. Wakina Credo, wakina Kasindi, wakina nani yupo Pro Mwita, wewe na wengine wengi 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 sana ambao wanatokea Kigoma, wanafanya kazi nzuri sana, wanafanya utume mzuri sana ambao kimsingi unatuvutia sana.
Credo Mbogoye. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Kuna misingi ya kipekee ambayo ipo kule Kigoma ya kimuziki muziki ambayo watu wanajitahidi kuifuata.
Kiukweli Kigoma tunapenda mziki.
Mm.
Tunapenda sasa kuimba kwa sababu hata ukienda zoezi huwezi kukuta zoezi watu wa 7, 8, utakuta na watu 30, yani hapo ni wachache sana.
Mm. Mm. Mwitikio ni mkubwa.
Mwitikio ni mkubwa sana.
Mm.
Watu wanapenda sana kuimba, lakini watu wanapenda ni wadadisi pia, wanataka kujua vitu vingi hasa upande wa muziki.
Mm. Mm.
Nafikiri ni asili. Tunaposema tukisema labda pengine labda Mbeya kuna nini, wana kitu chao, labda Iringa wana kitu chao.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo na sisi tunasema kwenye muziki kwa upande wa Katoliki, tunasema Kigoma pia tuna kitu chetu ambacho tunafuatilia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mm. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Huwa nafuatilia hata upande wa huu muziki wa kidunia huko unakuta asilimia kubwa kubwa ni wazao, tunashangaa hiki kitu kinatokeaje?
Mm. Ndiyo, wakina Diamond, wakina Alikiba.
Sasa kumbe tunasema kumbe ni asili ambayo tunayo tu, haikwepeki, ni Mungu mwenyewe ameshapanga hicho kitu.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Kwa hiyo umehamia Dar es Salaam ukiwa tayari uko complete. Ah, sio Dar es Salaam, Morogoro.
Morogoro Ifakara.
Ukiwa tayari umesha Umeshaiva, unaweza kujitegemea kwa kila kitu kwenye upande wa muziki. Pamoja na kwamba tunaamini muziki ni mpana, unaweza ukajua mpaka hapa, lakini kuna watu wanajua zaidi zaidi zaidi. Kila siku unakutana na kitu kipya, unakutana na kitu kipya.
Sasa mimi bado ni mwanafunzi.
Ndio.
Mimi bado ni mwanafunzi, najifunza vitu vingi.
Bado ni mwanafunzi.
Bado ni mwanafunzi kweli.
Sasa wewe ukisema ni mwanafunzi utatukatisha tamaa sisi wengine. Mtu akwambia bwana, Fubusa ni mwanafunzi. Sasa kama Fubusa ni mwanafunzi mimi nafanya nini sasa? Hongera sana mwalimu.
Namaanisha nini? Kama nilivyotangulia kusema kwamba wewe unaweza ukawa unacho kitu fulani, mimi sina. Kwenye mziki huo huo, mimi naweza kuwa sina unyenyekevu, lakini una unyenyekevu nikajifunza kitu kwako.
Ni kweli.
Unyenyekevu unamaanisha nini? Unapokuwa unawafundisha watu, kuna lugha za kuwaongea nao, lakini kama mwalimu lazima useme ujituni kwamba nawafundisha wana umri mbalimbali, wengine wana uwezo kunishinda, wengine wana umri, wengine wana elimu kunishinda.
Ni kweli. Elimu.
Kwa hiyo lazima uchanganue akili, uombe Roho Mtakatifu kikole akusaidie kupambanua hivyo vitu. Kwa hiyo wanasema naweza nikajifunza kwako hata unyenyekevu. Sio mpaka mziki. Lakini hata kwa upande wa mziki kuna watu mimi naweza nikajifunza kwao wengi wengi hapa hapa Tanzania wapo.
Ni kweli.
Wapo wakina Kamabula, wakina Bernard Mukasa, wakina nani. Wengi wengi ambao mimi nikikaa nao hivi unatulia kwanza pembeni, unasikiliza kwanza kaka anasema nini.
Unasema kaka anasema nini?
Sasa useme tu kwa sababu unajua mziki. Kuna wakati unaweza ukaenda ukakutana na vitu ambavyo ni vigumu hujai kukutana navyo. Kama unavyosema mziki una wigo mpana sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukatwishwa mzigo wa mziki hapa, unaweza kukimbilia hapa, unatokea hapa, unaingilia hapa, mara macho mabovu, sasa inakuwa ni issue nyingine.
Ni kweli, ni kweli. Lakini nategemea unaweza kukuta wewe unasema mimi Bernard Mukasa namuona kama ndo the best na nini na nini. Unaweza kukuta ukiongea na Bernard Mukasa sema kuna dogo mwenye Fubusa ni hatari sana. Kwa sababu inatokea.
Inatokea.
Kuna siku nilikuwa nafanya mahojiano na mwalimu Mbeni Ntulama.
Ndio, ndio, ndio.
Akakiri wazi kabisa akasema miongoni mwa walimu wa Ogeda ni yeye.
Sawa.
Lakini sasa hivi akikwama kitu, simu ya kwanza ni kwa Ogeda. Na huwa anamsaidia. Yaani kitokea kuna kitu amekwama kwa Ogeda ambaye ni mwanafunzi wake.
Sawa sawa. Ongeza mwanafunzi wake.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea.
Inatokea kabisa.
Hongera sana mwalimu.
Nashukuru sana.
Kuna changamoto yoyote ambayo ushawahi ipata ukiachana na hiyo ambayo umetuambia, ingawa nayo haujatuambia, tungetamani sana kuijua kwamba ni changamoto gani?
Sawa, ni kawaida. Lakini pia ni darasa pia kwa watu wengine.
Ndio.
Ya, mimi nilipata tatizo la sukari. Pata tatizo la sukari.
Oh, sasa sukari.
Mimi nilikuwa mnene.
Ah.
Nilikuwa mnene, lakini namshukuru Mungu hivi nilivyo ni kwa neema za Mungu.
Ni kwa neema za Mungu kwa kweli.
Kwa hiyo nilipita kwenye changamoto hiyo, ilinitesa sana. Tesa sana, lakini namshukuru mpaka dakika hii nimebalance, situmii dawa ya hospitali ila tuna balance habari ya diet. Kwenye diet nipo, ambao wananifahamu na watembelea mara nyingi wananifahamu.
Oh.
Fubusa ni mtu wa namna gani kwa sasa hivi, anapenda kutumia nini, kitu kama hiko. Ni faida kwa wengine.
Aisee, pole sana mwalimu. Ni kweli.
Ili unapopata changamoto kama hizi, usikate tamaa, usikate tamaa.
Wasikate tamaa. Inawezekana. Kila kitu kinawezekana.
Kukata tamaa ni nini? Unajificha, utakula ambacho hujaruhusiwa, unajificha, utakula hiki, unajificha, lakini baadaye malazi wanasema anafanyaje?
Wanasema mficha malazi kifo kinakuumbua.
Yanakuumbua. Kinakuumbua. Kwa hiyo mimi naamini bado nipo.
Pole sana. Bado upo upo.
Bado nipo.
Hongera sana mwalimu. Na sisi tunakuombea kwa sababu maadamu kazi unayofanya ni njema, kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha kwa sababu unafanya kazi yake, wewe ni mtumishi wake tangu kabla hujapata hiyo changamoto, na ndio maana hata ulipomwekea nadhiri akakubali kwamba mimi nakujua tangu umeanza nakujua, unaendelea kunitumikia na mimi nakuachia nafasi hii ili uendelee kufanya zaidi na zaidi.
Asante. Nashukuru. Amina, amina. Sawa sawa. Hakika. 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 Hakika.
Na sisi tunakuombea afya njema mwalimu.
Amina.
Mungu azidi kukuimarisha ili tuweze kuyashuhudia matunda ya kile ambacho amekujalia, ya talanta zile nyingi sana ambazo amekujalia.
Amina. Amina sana.
Pole sana mwalimu, na tunakutakia heri nyingi sana na afya njema, uendelee kuimarika.
Asante sana.
Ikiwezekana siku moja ule unene uliokuwa nao urudi.
Asitamani tena unene.
Hutaki tena unene?
Asante.
Sawa, haina shida. Yote yote ni heri, yote ni mema.
Sawa.
Mungu aendelee kutukuzwa na sisi tuendelee kutakatifuzwa.
Amina sana.
Hongera sana mwalimu. Sasa tofauti na hiyo changamoto ya kiafya ambayo uliipata, kwa changamoto nyingine yoyote katika maisha ya uimbaji, aidha wakati wa sehemu hizi za kwaya ambazo tunafundisha au wakati wa majiundo ya muziki ambayo ilikupata ukajisi kukata tamaa tena kama ambavyo ulijisi kukata tamaa kwenye hali ya ugonjwa, lakini Mungu akakupa tumaini jipya ambalo mpaka siku hii ya leo nayo unatembelea nayo, unatabasamu na maisha yanaendelea.
Asante sana. Ndio.
Karibu milele, amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi binafsi hapana, sikumbuki kama kuna changamoto yoyote pengine kwa upande wa vikundi na nini.
Kama kuna changamoto yoyote kubwa.
Ni kweli walimu tunaitwa huku na kule na nini, lakini Sina kumbukumbu.
Mm.
Sina kumbukumbu kama niliwahi kupata changamoto yoyote. Changamoto ambazo tunakutana nazo sana ni za namna ya ugumu wa darasa unalolikuta.
Mm.
Pengine utazamia ukute watu wako 40, unakuta watu 19.
Mm. Ndio.
Lakini wanatamani kuimba.
Wanatamani kuimba.
Kwa hiyo lazima utumie walau hekima yako kuhakikisha wote unaweka kuwa vizuri na wote wafurahie kuwa ni wanakwaya na wafurahie uwepo wako.
Mm. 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 Mm.
Wawe na faida.
Mm.
Kwa mfano siku moja nilienda kijiji fulani Songea,
Mm.
nikakuta mwalimu anafundisha sadaka safi.
Ah, sadaka safi.
Lakini sio kwenye mziki. Yaani amesikiliza, nikiwa Kigamboni huko, kwa amekalili akameza zile sauti akawa anafundisha.
Sio kwenye amesikiliza huko audio amekalili. Mm. Ah, anafundisha.
Lakini mimi nimefika sasa nipo.
Mm. Na hajui kwamba wewe ndio mtunzi wa wimbo.
Hajui, sijaitambulisha.
Oh.
Sasa nikagundua kama nitajitambulisha niseme ndio mwenye wimbo, pengine wanaweza wakakata tamaa wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasikiliza na mimi nikaimba.
Mm. Au kaimba kile kile ambacho anafundisha mwalimu.
Baadaye nikamuomba yule ambaye anawaimbisha pale, yule kijana, na mimi huu wimbo mwenye wimbo namfahamu ni rafiki yangu.
Mm. Mm. Au kamwambia. Eh.
Kwa hiyo alinifundisha hizi sauti kwa usahihi kabisa.
Mm.
Kwa usahihi kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo naomba nikusaidie kurekebisha siku ya kesho tunapokutana mazoezi.
Mm. Mm. Ah, ulimwambia baada ya mazoezi kuisha.
Baada ya mazoezi.
Mm.
Kweli unafahamiana na huyu jamaa? Akasema namfahamu vizuri sana. Namfahamu nje ndani bila kujua ndo.
Bila kujua. Eh.
Kwa hiyo akanikubalia. Bahati nzuri alikuwa ni mnyenyekevu, kama kesho avyokusanyika, bahati nzuri wanakusanyika mapema saa 9 tu wako zoezi.
Mm. Mm.
Basi mimi nikajitahidi nikawahi, nikafundisha ule wimbo. Walikuwa wanakuwa kama 25 hivi. Waliimba vizuri kiukweli, kwa sababu waliimba kitu ambacho ni sahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikaisha hivyo.
Mm.
Sikuweza kujua kama ni mimi.
Mm.
Pengine wangekata tamaa, wangejisikia vibaya.
Mm.
Kwa hiyo ikaisha hivyo, baadaye nikaondoka.
Maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
Hongera sana mwalimu. Hongera kwanza kwa unyenyekevu huo.
Asante sana.
Unajua zama tulizonazo ni zama ambazo kila mtu anayefanya kitu, hasa kitu kizuri, anapenda kutambulika kwa namna ya pekee.
Nashukuru sana. Ni kweli.
Kwamba kile kitu, hichi kitu ambacho mnakifanya ni mimi, ni mimi, ni mimi. Nina uhakika kabisa angekuwa ni mtu mwingine, kwanza angesema, ngojeni, ngojeni, ngojeni.
Ni sahihi.
Unajua wimbo wa nani? Wimbo unajua ni wa nani? Soma jina hapo. Huyo ni mimi, huyo Pius Fubusa ndio mimi. Sasa hivyo mimi sikutunga hivyo jamani.
Alafu sasa wasipoamini kama ni wewe itakuwaje?
Yaani ili watu watambue. Wimbo sikutunga, wimbo nimetunga mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Mbona mnaimba makosa bana? Mambo gani haya? Subiri niwafundishe mimi. Angejitokeza pale. Lakini ni unyenyekevu mkubwa sana kuona kwamba hata kumwambia pale pale hukuweza.
Sasa
Ni unyenyekevu mkubwa. Angekuwa mwingine akisema mwalimu, hata kwa kumvuta pembeni, mwalimu sasa sikia hapo kuna makosa. Ingawa wanakuwa baadaye wangegundua.
wangegundua.
Lakini ukaona sio vibaya tukarekebisha hata kesho. Zoezi liishe, niongee na mwalimu, alafu tuone tunafanyaje.
Maisha mengine yaendelee.
Maisha mengine yataendelea. Na mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kilipungua.
Hakuna kilichopungua.
Wameimba vizuri na ipo siku tu atajua, Mungu mwenyewe atakutambulisha kwamba yule aliyekuja kipindi kile ndio yeye.
Basi. Ipo siku tu.
Na namna ya kutambulika kwa kiasi hicho kwa mtindo huo ndio namna ambayo ya kipekee kabisa inayompa mtu heshima anayostahili. Sio ile ya kujitokeza na kusema ni mimi, ni mimi nimefanya, ni mimi nimefanya.
Amin. Amin.
Hongera sana mwalimu.
Nashukuru sana.
Unaishi Ifakara.
Mimi naishi Ifakara Kilombero.
Kule yuko mwalimu Mwarabu.
Yeah.
Mnashirikiana vipi kwenye masuala ya kimuziki naye katika hali ya uzee alionayo? Anahitaji faraja sana.
Mzee, hata jana kuna juzi kuna rafiki yangu mmoja alipita pale.
Mm. Mm.
Nikaongea naye mzee kocha kupitia simu yake mkononi.
Mm.
Mzee kikweli huwa tunawasiliana, kuna wakati hata nikiwa na tungo zangu fulani fulani, ndio kwanza mziki ni mpana.
Mm. Mm. Yes. Hebu chungulia hapa eh.
Mzee, nimeandaa wimbo wewe, angalia. Pia anapenda kwenda pipi.
Mm.
Safi. Kwa hiyo
Anaweka msemo safi.
safi. Kwa hiyo nashukuru huwa tunawasiliana kwa ukaribu sana.
Aisee, Mm.
Yeye yuko Ifakara jimboni, mimi niko parokia Roho Mtakatifu Nyandeo.
Mm.
Ukitoka Ifakara kama unakuja Mikumi, ni parokia ya mwisho kabla hujavuka daraja la mto Ruaha.
Mm. Goa, yes. Mm.
Kuna Nyandeo afu kuna Kewani kule viwandani.
Mm.
Sasa mimi niko hapa parokia iko barabarani tu.
Mm.
Kwa hiyo kuna kaumbali kidogo kutoka pale Ifakara jimboni na pale tulipo sisi.
Mm. Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Nimetoka kuongea naye asubuhi wakati niko kwenye gari nakuja, amenipigia, kuna issue yetu moja tulikuwa tunaongea.
Sawa.
Naye ni miongoni mwa walimu ambao wamepitia changamoto nyingi, nyingi sana hasa kwenye masuala ya kiafya.
Nafahamu.
Na Nafikiri naye anaweza akawa somo wako kwenye hayo mapito, kwamba naye alipita mapito unayopitia wewe, lakini kama unavyosema hakukata tamaa.
Ni kweli.
Hakukata tamaa. Sasa katika hali ya ugonjwa, katika hali ya uzee na nini, lakini bado anapambana. Ukimtembelea sasa hivi amechangamka changamka.
Sana. Hata ukiongea kwenye simu amechangamka yeye.
Safi. Uko wapi? Kitoki tena amechangamka sana. Anapenda kuchangamka.
Sawa sawa.
Lakini yote kwa yote ni kwa sababu amemtanguliza Mungu mbele na hakati tamaa kwa kile kitu ambacho anakifanya.
Ndio. Sawa sawa.
Hongera sana mwalimu kwa utume.
Nashukuru sana.
Una nyimbo nyingi sana, nyingi sana, nzuri sana, nzuri sana. Kuna wimbo mmoja hivi wa uliwatungia, kuna jamaa mmoja hivi alikuwa Magomeni alifariki. Jamani wa Mbeya huko nyumbani kwetu Chunya huko.
La hoteli.
La hoteli. Ule wimbo wa msiba. Ni wimbo wa msiba lakini mimi niliupenda sana. Una ka melody fulani hivi kazuri sana, yani amazing, kana relate na tukio lile. Hongera sana mwalimu.
Nashukuru. Nyimbo ni nyingi.
Nyimbo ni nyingi.
Ni nyingi.
Sasa katika hizo zote nyingi ulizotunga, wewe ukikaa kwa namna ya pekee unaona ni wimbo gani ambao hata wewe unakushangaza kwamba da, huu kweli Roho Mtakatifu alitenda sana kazi ndani yangu, katika zile nyingi sana ambazo umetunga, hata kama zipo 2, 3, 4.
Sawa, nyimbo zipo nyingi. Kwa mfano, kwanza kuanzia ile mwaka 2020 mpaka leo, ukiangalia nyimbo nyingi ambazo nazoandaa nyingi, kama sio maalum mtu ameniambia niandalie wimbo fulani, na nyimbo nyingi za kushukuru.
Akushukuru.
Nyingi sana za kushukuru.
Okay.
Nyingi sana za kumshukuru Mungu. Achana wimbo wa La Hoteli, zipo nyimbo zingine tu za msiba zipo. Na natarajia kuandaa albamu ya nyimbo za msiba.
Album nzima.
Sasa watu wananiambia wanataka nyimbo za msiba vipi? Ikitokea ni mimi ndio nitakayezindua.
Kuna tatizo gani? Basi mwisho wa siku hakuna mtu ambaye ataishi milele. Kila mtu atakufa kwa nafasi yake, kwa wakati wake.
Hayupo.
Kwa hiyo tukiogopa kifo ni sasa tunaogopa kwenda mbinguni.
Kabisa. Kuna wimbo nilioandalia wa kwaya mtakatifu nani ya Maruku Bukoba huko.
Bukoba.
Usishindane na magumu.
Shindani na magumu.
Usishindane nayo yaliyo magumu, mwachie Bwana Yesu atakusaidia.
Ah, yes, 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 nimeupata, nimekutana nao. Yes, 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 yes.
Kwa hiyo namna ya kwamba huwa ni kwa sababu ni kweli niandalie wimbo tafakari, nikaanza kujitafakari mwenyewe.
Sasa hapa.
Nilitaka mbona kama kupambana na haya magumu afu nikakata tamaa, haiwezekani. Kwa hiyo nikaandaa hicho kitu. Huwa nikisikiliza najisikia amani
Amani sana.
yaani nasikia amani sana. Wimbo mwingine ambao nilioandaa kwa ajili ya mamangu, Mungu amweke mahali pema peponi, kila ninapomkumbuka naweka huu wimbo nausikiliza sana, lakini pia kwa ajili ya familia yangu, mke wangu na watoto wakisikiliza basi wajue thamani ya mama, na wengine pia wakisikiliza wajue thamani ya mama.
Mama, yes.
Ni wimbo unasema, mwanamke, mwanamke, mwanamke ni jeshi, ni jeshi kubwa.
Mke, okay. Wameimba kina Jelas kule Ave Maria, wamerekodi Ave Maria Dodoma.
Yes, hapo wameimba Kibamba, wameimba kina Jelas kule Morogoro, nani Dodoma.
Dodoma.
Tumerekodi pia wakati tuna bado BMM bado katika ile utulivu pia tulirekodi. Kwa hiyo tumerekodi kama kwa mbili na kikundi kile cha kila mmoja amerekodi kwa namna tofauti tofauti na anavyoweza, ufanisi na nini.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo ni namna gani kwamba nikisikiza huo wimbo huwa nakumbuka mama, lakini pia hata pia mke wangu akisikiliza pia anasikia kufeel kitu fulani, pia na watoto wanapata mafundisho humu kujua thamani ya mama yao ni nini, lakini pia hata watu wengine, kwa sababu hivi nilivyo hivyo ulivyo, hata umchukie vipi mwana, hata afanye makosa kiasi gani, ni kwamba alivumilia miezi 9 akakuleta duniani, hata kama alikukosea, lakini ukweli unabakia kwamba mama bado ni mama, bado ana nafasi yake kubwa.
Amani. Ndiyo ya mama, yes. Ni kweli. Ni kweli.
Japo pia baba pia tunamshukuru alituchagulia mama bora mzuri.
Ni kweli. Mama bora. Ni kweli.
Kwa hiyo ni hivyo, ni baadhi ya nyimbo ambazo huwa ni zinanigusa sana. Lakini pia ni nyimbo ambayo rekodi bomba mbili, Upendo wa Mlikuu.
Upendo wa Mlikuu, yes.
Ule Upendo wa Mlikuu, mimi nikiamini watu wote ni wamoja. Kwa sababu napofanya harakati ndani ya moyo wangu kukuhukumu wewe, kuna watu wengine wanapanga harakati za kunihukumu mimi pia kwa yale niliyowakosea.
Ni kweli, ni kweli. Ndio maana nasema usihukumu usije ukahukumiwa. Maanake ukihukumu utahukumiwa tu. Kwa kweli.
Umeona, anza leo basi kutenda mema, kwa sababu wanasema kutokusamehe ni udhaifu na kutokuomba radhi pia ni udhaifu.
Ni kweli. Ni udhaifu.
Ni sawasawa Na kunywa sumu mimi afu natazamia ufe wewe.
Ah, ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani wakati nakuwekea kinyongo wewe, wewe kumbe umerelax, huna kinyongo na mimi.
Mm. Naumia mimi niliweka kinyongo.
Mimi naumia kinyongo na nacho na kugumia nacho natembea nacho, mwisho siku nimeanguka pu.
Mm. Mm. Ni kweli.
Nimekufa na dhambi ya kutokusamehe.
Ni kweli, ni kweli.
Sio nzuri. Kwa hiyo ni baadhi ya nyimbo ambazo naweza sana kuzisikiliza sana.
Mm. Hongera sana mwalimu.
Sana, nashukuru.
Na hizo nyimbo za shukrani umeanza kutunga ni baada ya hiyo shida kutokea ya kiafya?
Of course nyingi.
Nyingi nyingi ni baada ya hiyo shida ya kumshukuru Mungu kwamba pamoja na yale magumu ambayo nimepitia, lakini bado unaniweka salama.
Nyingi sana.
Hongera sana mwalimu.
Asante.
Kwa kweli tunakupongeza kwa huo uthabiti wa moyo ulionao na uvumilivu mwingi ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, unaendelea kuuishi bila kusahau unyenyekevu wako ambao unaendelea kuuishi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru mno.
Mungu akubariki sana na aendelee kukutunza kwa ajili ya kanisa lake.
Amina.
Ni huo mshindo wa sifa. Mshindo wa sifa ulikujaje kujaje? Kwa mshindo mkuu sauti tuzipaze.
Aha. Niliandaa wimbo kwa ajili ya kwaya ya Mtakatifu Kizito, parokia ya
Umerekodiwa na Mikumi.
Kidodi.
Kidodi. Ah, Kidodi ile ukikata Mikumi mbele pale.
Pale mbele. Wale walikuwa na rekodi, ilikuwa ilianza kwenye jumuiya, kwa baadaye wakasajiliwa parokiani, kwa wakawa na mchakato wa kurekodi.
Mm. Okay. Mm.
Wakaniambia, mwalimu, tunahitaji wimbo. Na turekodi bwana nini na nini. Nikasema sawa. Lakini sasa tunahitaji wimbo tutungie wewe. Nikasema sawa, lakini mbona sina muda?
Mm.
Bwana fanya chochote leo uje.
Mm. We.
Niko bado niko nyumbani pale.
Eh.
Nikiangalia muda wanaona mazoezi saa 9.
Mm.
Ananipigia simu saa 7. Na nilikuwa na shughuli zangu fulani
Yaani utoke Ifakara uje Kidodi.
kutoka pale napoishi pale Kilombero mpaka pale kwa bajaji ni kama 2000 nafikiri.
Ah, Kilombero. Mm. Mm.
Basi nikaandaa, nikamwomba Mungu tu anisaidie hiki nitachokifanya, sio naenda kurekodi, basi nafikiri ni cha watu wengi zaidi duniani.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo kikasikike kulingana na matakwa yake.
Mm.
Basi nikaandaa tu ile ndani ya nusu saa, nikaandika ule wimbo, nikaenda nao.
Mm.
Nikafundisha, mapokeo yakawa ni mazuri.
Mm.
Mimi pia ndani ya moyo wangu mapokeo yakawa ni mazuri.
Mm.
Tukaja Dar es Salaam tukarekodi, turekodi kwa Banali pale.
Okay.
Tukarekodi, bahati mbaya nzuri hawajafanya video bado.
Mm.
Sasa ikatokea kuna tamasha ambalo aliandaa Baba Askofu Msimbe.
Ah, Msimbe. Okay. Yes, nilisikia kwenye ile tamasha.
Mwaka mitatu nafikiri iliyopita.
Ndio.
Sasa wakaandaa kwa ile dekania, moja ya nyimbo ambazo zilizopendekezwa ni pamoja na huu.
Mm. Okay. Yes, ndio niliona kwa mara ya kwanza kwenye ile performance pale. Ulikuwa na conduct mwenyewe? Yes, niliona.
Kwa hiyo nikawaomba wale wakanikubalia.
Mm.
Kagumu kalikuwepo sasa, unajua ile kwamba wimbo bado hatujatoa na nini.
Mm. Mm.
Nikasema tunapoimba ni pamoja, mkitoa basi itakuwa ni rahisi watu kukutana.
Ah. Mm, ni rahisi, yes.
Kwa hiyo nikafundisha. Mapokeo yakawa ni mazuri, yakawa ni mazuri kama ulivyoona tuka perform pale.
Mm. Mm.
Ujumbe, lakini ule wimbo ulivaa maudhui ya kurekodi.
Mm.
Baadaye watu wakauvisha maudhui ya kwenye tamasha.
Ah.
Kwa hiyo wakasema kwenye tamasha unafaa. Nakumbuka hata BM pia tuliperform chuo kule ardhi, tuliperform wimbo.
Mm.
Na nimeona nikiingia kwa YouTube naona kuna clip nyingi nyingi tu wamerekodi, wanatumia kwenye majukwaa.
Nyingi nyingi sana, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo niliuandaa kwa namna hiyo.
Mm.
Lakini bila kuacha pendekezo kwamba Mungu anisaidie hiki kitu kiwe kizuri.
Mm.
Iko hivyo. Huwezi kufanya tu bila msaada wa Mungu.
Mm.
Ndio maana tunaambia tupige ishara ya msalaba kwa wakati wote.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni wimbo gani mwingine au ni nyimbo zipi nyingine ambazo ulizitunga katika hali ya kawaida sana, lakini zikaenda mbali sana mpaka ukashangaa, mbona tu niliandika tu katika hali ya kawaida, lakini zimefika mbali kiasi hicho?
Aha. Kuna wimbo niliwatungia Maria Goretti Mbagala.
Mbagala.
Ilikuwa ni kwa ajili ya tamasha la Ekaristi Takatifu. No, Imani. Ilikuwa mwaka wa Imani walifanyia wapi ile?
Imani.
Sikumbuki.
Mm.
Lakini wimbo unaitwa ni Imani.
Mm.
Imani, imani yangu mimi ni tunu bora ninaipenda.
Mm. Mm.
Yaani ni wimbo mmoja ambao naupenda sana, lakini pia nafikiri wameshaingia studio, wameshafanyia kazi.
Mm. Wamerekodi wao?
Wao wamesha rekodi.
Mm. Mm.
Mungu mmoja ndiye muumba mbingu na nchi, Bwana mmoja Yesu Kristo, unaopata.
Yes. Mm, mm, mm. Unaupata. Uliosikia, yes.
Lakini tu katika hali ya kawaida, kwa sababu walinipigia simu kwa mshtukio, kwa kushtukiza, Lakini kwa sababu ninachokizungumzia mle ndani ni imani, kaamini Mungu atanisaidia tu, kitafanyika kitu kingine.
Mm. Yes. Na ukawa na imani.
Nikaa na imani.
Safi kabisa.
Wimbo mwingine umerekodi akina Mashamba pale ni wa shukrani.
Mm.
Na wenyewe niliandaa katika hali ya kawaida.
Mm.
Asante Mungu ninakushukuru.
Yes, naupata.
Katika hali ya kawaida tu.
Nyimbo zako nyingi zinaenda ujui. Yaani zote unazotaja hakuna wimbo ambao unataja mimi siujui. Yaani kila wimbo unaotaja mimi nishawahi kusikia au nishawahi uona. Aisee, hongera sana.
Nashukuru.
Mm.
Alinipigia mpaka somebody anaitwa Mr. Ngurumo akiwa nje alinipigia.
Mm.
Mwalimu hongera sana, umefanya vizuri. Umefanya vizuri. Nahitaji nipate clip yako na sasa sijui nilifeli wapi hata sielewi.
Mm. Ngurumo ni neno jema? Ah, hivi bado hajarudi Tanzania yule jamaa?
Bado hajarudi.
Ah, okay.
Bado hajarudi. Bado mwanaharakati.
Okay, mwanaharakati. Hongera sana mwalimu. Mwalimu, katika majiundo yako ya kimuziki, wakati unaanza pale mwanzoni mwanzoni kabisa, nafikiri kila mtu anayejifunza jambo fulani huwa anatamani kujifunza kutoka kwa watangulizi wake ambao wameshatangulia kuzifanya hizo kazi au hicho kitu ambacho anataka kujifunza.
Asante sana.
Wewe kwako, nani alikuwa role model wako wakati unaanza kujifunza muziki kwamba da, katika hizi harakati za utunzi au ufundishaji natamani niwe kama Peter Kisoki?
Safi sana.
Eh.
Kwanza nilitamani kuwa kama Mwalimu Revocatus Rutela.
Rutela wakati yupo ya Kigoma. Ndiyo.
Lakini pacha wake tayari kuna baadhi ya nyimbo nilikuwa nishaanza kuzisikiliza.
Mm. Mm.
Alikuwa ni Mwalimu Bernard Mukasa.
Bernard Mukasa.
Mimi mpaka kesho nakiri Bernard Mukasa ni kaka yangu.
Mm.
Inawezekana?
Ametia mkono wake kwenye majiundo yako au ulikuwa tu unamfuatilia?
No. Yaani nilikuwa namfuatilia.
Okay.
Nilikuwa namfuatilia.
Mm.
Na nilikuwa namfuatilia na siwezi kusema kwamba ndio peke yake katika Tanzania, no, wapo, lakini kwa upande wangu mimi nimemfuatilia sana.
Mm. Ndo anayefanya vizuri. Mm.
Nimefanya vizuri. Nimefanya vizuri. Kwa nini Revocatus?
Mm.
Revocatus bana, kitu ambacho kilinipendezesha kwake, alikuwa akishika karatasi hivi, hata wakati kwamba sijua mzee, akishika karatasi hivi, sisikia akisema do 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 ha a.
Mm. Mm. Yaani anaunga nayo tu.
Yeye ni anaruka nayo.
Anajua hapa hapa itakuwa ni mii, mlio wake ni hivi.
Anajua. Yeye anaimba tu, anaimba hiyo.
Anaimba, aimbi note, anaimba wimbo. Eh.
Ile kitu mimi nilikuwa nani?
Eh, eh, eh.
Sasa kuna siku nitajua.
Eh, ndio, ndio, ndio.
La kuwa kama yeye. Kwa hiyo alinipa msukumo sana.
Mm. Mm.
Lakini pia pacha yake ni Bernard Mukasa, mimi namshukuru brother, kwa vizuri.
Mm. Ulijitahidi kufikia hicho ambacho ulikuwa unakitamani au kukisogelea pengine?
Kwa Bernard,
Kwa huyu ambaye mbona haimbi do, anaimba tu. Yaani wewe ukiweka kopi hivi unaona? Eh, ikisomehow.
Najitahidi bro.
Hongera sana mwalimu. Hongera sana. Tofauti na muziki, huyu Pius Fubusa anapenda nini?
Asante sana.
Kitu kingine tofauti na muziki.
Tofauti na muziki, mimi napenda michezo.
Mm. Michezo.
Napenda michezo. Kuangalia lakini sio kucheza.
Kuangalia sio kucheza.
Napenda kwa mimi ni mshabiki wa Simba.
Ah, wewe ni mshabiki wa Simba Yanga? Ah, wazee wabaya ubwela.
Wewe bwana.
Hongera sana bwana. Na unafuatilia kwa ukaribu.
Asante sana. Nafuatia kwa karibu sio kivile sana kwa sababu naamini nikiingia sana utaniponza.
Mm. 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 Ni kweli. Ni kweli. Kila kitu anasema tufanye kwa kiasi.
Kwa kiasi.
Ukifanya zaidi utajikuta unaharibu.
Kwa sababu najua moyo wangu ulivyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ndio maana na kidogo kidogo.
Ni kweli. Ukiweza kujizuia kama hivi kwenye kufanya mambo kwamba hapa nafanya katika hali ya ukiasi namna hii, ni nzuri maishani. Ni nzuri maishani.
Kabisa.
Hongera sana mwalimu.
Nashukuru.
Tukupongeze na tukushukuru.
Asante sana.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, uhusiano wa walimu kwa walimu tangu wewe umejikita katika masuala ya muziki, umeuonaje?
Sawa. Ndio.
Kuna ushirikiano wa kutosha au kuna namna, kuna wakati walimu huwa wanazingua na vitu kama hivyo kwa mtazamo wako?
Mungu ni mwema.
Mm.
Kwamba ushirikiano upo, inategemea na mtu na mtu.
Mm. Mm. Tunaona.
Umemkuta nani?
Mm.
Lakini inategemea kwamba uliyemkuta mwenyeji wako, wewe uliye mgeni, lazima ufike uangalie picha na taswira mwenzako anataka nini.
Mm. Ni kweli.
Kwa sababu bila kumfahamu ni mtu wa namna gani, huwezi kufika na kuanzisha vitu vyako ambavyo bila kujua yeye anaishije, anataka nini.
Mm. Mm. Mm.
Tatizo huwa linaanzia hapo. Ukisikia kuna tatizo kati ya mwalimu na mwalimu, tatizo linaanzia hapo. Yule mkuta anataka nini?
Mm.
Lakini anakubali kupokea mapokeo mageni.
Mm.
Kama hakubali, kama hajakubali, hamwezi kuelewana.
Hamwezi kwenda.
Tatizo walikuwa hapo. Lakini ninachokifahamu zaidi, ukikutana na mtu ambaye mnashare mawazo, mambo yanaenda vizuri kabisa. Mambo yanaenda vizuri. Lakini mara nyingi huwa najitahidi, hata kama mtu mimi namkuta pengine tu mawazo yetu hayakubaliani, lazima nihakikishe anakubaliana kwa mimi kujiweka chini ili yeye awe juu. Abadan aslani, watu wanaovutana wawili siku moja hawawezi wakapika chungu kimoja. Lazima mmoja awe chini, mwingine awe Juu.
juu.
Lazima mmoja awe kutoa maelekezo, mwingine kupokea maelekezo na kutekeleza. Iko hivyo. Iko hivyo. Mapungufu ni ya kibinadamu tunaweza tukasema, na tunasema na shetani anashughulika na watu ambao walishakuwa kwake. Anashughulika na sisi ambao kidogo tunasogea sogea karibu na altari, lazima hawa mbona karibu Waje kwangu.
atamkaribia. Niwavute waje kwangu.
Kwa hiyo ndio anashughulika na sisi. Wanajeshi wake anasema hao ni wa kwangu tayari, achana nao. Lakini sisi sasa Mungu akikutunukia uwezo wa kuweza kufikiria kwamba huyu mwenzangu anataka hiki, hiyo ni nzuri. Kulikuwa ni kufika na wewe unaanza kutanua mbavu zako pale, inakuwa ni ngumu sana. Mtafikishana pabaya sana.
Ndio, hamwezi kufika mbali Ni kweli.
Hamwezi kufika mbali katika utume.
Hongera sana mwalimu.
Nashukuru sana.
Neno lako kwa walimu wote wanaokutazama popote duniani.
Sawa.
Tukiwa tunaelekea mwishoni kumalizia malizia kabisa.
Amen. Neno langu kwa walimu. Kwanza tujue tu karama aliyotupa Mungu ni kubwa sana, sio ya kuidharau hata kidogo, kwa sababu ndani mwetu kumepandikizwa kitu kikubwa sana. Pandikizwa roho wa kuhubiri katika njia ya uimbaji. Kumbe sasa unapokaa chini kuandaa wimbo, hakikisha unaandaa wimbo ambao huu ni kwa ajili ya watu wengine, sio mawazo yako binafsi. Ni kwa ajili ya watu wengine, na pamoja na watu wengine na wewe uko ndani. Tafsiri yake na wewe uishi kile unachofanyaje, unachokiandika. Zaidi tuzipende familia zetu, wake zetu, watoto wetu, kuhakikisha tunahangaika kwa ajili yao. Pia wanakwaya pia ni binadamu kama sisi, unaweza ukawekeza kupewa, wakupe hiki, wakupe kile, lakini wakati huo unatamani wakupe, kumbe hawana. Au unatamani wakupe wakati huo wewe una shida, kumbe wakati huo na wenyewe wanatamani wakupe, lakini hawana hicho kitu. Mwisho wa siku unafanya maamuzi ya kuwaumiza, kwamba unaweza ukawatelekeza, ukawaacha, vitu kama vile. Kumbe wakati mwingine tujifunze tu kwenye uvumilivu, tuzivumilie hizo shida kama ndivyo ambavyo na wao pia wanaweza wakatuvumilia sisi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mwalimu, asante kwa ujumbe mzuri kabisa ambao umewaachia walimu ambao wanatazama katika kipindi hiki cha Maisha na Muziki. Lakini tukushukuru pia, tukushukuru kwa muda wako, tukushukuru kwa kuja, tukushukuru kwa ushirikiano na tukupongeze kwa utume ambao umeendelea kuufanya. Unafanya utume mzuri ambao tunapendezwa nao. Nyimbo ambazo unatunga zinatutafakarisha sana kiasi kwamba tunaweza hata kumrudia Mwenyezi Mungu kwa vile ambavyo tulikwenda kinyume na maagizo yake.
Amin.
Mungu aendelee kukujalia afya njema na kukuimarisha katika kila hali ili uendelee kumtumikia yeye pasi na kuchoka.
Amina.
Asante sana mwalimu, tunakutakia utume mwema na majukumu mema.
Nakushukuru sana.
Na tufunge kwa sala.
Amin.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaukimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka, Bikira Maria msaada wa daima, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. Tunakushukuru mtazamaji wetu mpendwa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ambaye uliambatana pamoja nasi katika kufuatilia kipindi hiki pendwa kabisa cha Maisha na Muziki. Siku hii ya leo tulikuwa na Mwalimu Pius Fubusa ambaye ametueleza historia yake ya maisha ya kawaida, lakini majiundo ya kimuziki ambayo yamemfikisha hapa alipo. Tunamshukuru na tunampongeza kwa utume ambao ameendelea kufanya. Tuzidi kumwombea na kuombeana sisi kwa sisi, ili ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tuifanye, basi tuendelee kuifanya bila kuchoka, ili tuweze kustahili neema na baraka zake. Sisi tuendelee kutakatifuza Mwenyezi Mungu aendelee kutukuzwa daima. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera alikuwa ni Juventa Mahela. Bye bye.